Dar es Salaam Young Africa watacheza mchezo wao katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 5 mwezi wa pili majira ya saa 1 kamili usiku hapa jijini Dar es Salaam. Na mchezo huo Dar es Salaam tumeshaona tayari imesharejea Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanakwenda kukutana na Mbeya City, ambao Mbeya City imetoka kumfunga Simba Sport Club katika mchezo wa mara mwisho ambao wamecheza kule jijini Mbeya. Na sasa Yanga ipo kileleni na inaongozwa kwa pointi 35 na huku Simba wakifuatia wakiwa na pointi 25. Kwa hivyo Mbeya City wao wako nafasi kwa sababu wana pointi 22 na wamecheza michezo 13 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo itakuwa mchezo mgumu ukiangalia wametoka kushinda Simba Sport, lakini pia Mbeya City baada ya kushinda pia wameshinda mechi ya Ruvu Shooting, baada hapo wakashinda tena mechi ya Simba. Kwa hivyo unaweza kuona namna gani katika mechi zilizopita amefanya vizuri, kwani katika mechi tano zilizopita Mbeya City ameweza kushinda michezo miwili, amepoteza mchezo mmoja, ametoa draw mchezo miwili. Mchezo hiyo ni Azam, walicheza na Azam tarehe hiyo mwaka 2021 toka draw ya 2-2. Wakacheza pia na Coast Union ambapo Mbeya City waliweza kupoteza mchezo huo kwa bao 3-2. Wakacheza pia na Tanzania Prisons ambao wametoka draw kutokufungana. Wakacheza na Simba waliweza kushinda bao 1-0, na pia wakacheza na Ruvu Shooting walishinda mechi hiyo kwa bao 1-0. Ilikuwa tarehe 20 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo michezo mitano hiyo iliyopita ndio hivyo, Mbeya City ameweza kushinda michezo miwili, amefungwa mmoja, ametoa draw mchezo miwili. Na mchezo mitano ijayo Mbeya City atacheza na Yanga ambayo itakuwa ni tarehe 5 mwezi wa pili 2022. Akitoka hapo tarehe 21 mwezi wa pili atacheza mchezo na Namungo, Mbeya atakuwa ugenini. Lakini tarehe 27 mwezi wa pili atacheza na Tanzania Prisons ambapo Mbeya atakuwa ugenini, atacheza pia na Mbeya Kwanza. Kwa hiyo hii ni Mbeya Derby itafanyika pale Mbeya. Baada ya hapo watacheza pia mchezo tarehe 12 mwezi wa tatu Mbeya City atacheza na Kagera Sugar akiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo hiyo ni michezo mitano ya Mbeya City ijayo. Mpaka sasa michezo mitano ya Mbeya City ijayo. Lakini tukitizama Dar es Salaam Young Africa wao wana michezo kadhaa na wao, lakini michezo mitano iliyopita ya Dar es Salaam Young Africa walicheza na Tanzania Prisons ambapo waliweza kushinda bao 2-1. Wakacheza pia na Biashara United walishinda bao 2-1. Wakacheza pia na Dodoma Jiji walifunga bao 4-0. Mchezo mwingine wakacheza na Coast Union walishinda bao 2-0, na mchezo wa mwisho wamecheza na Tanzania Polisi Tanzania ambapo wameshinda bao 1-0. Hiyo ni michezo mitano iliyopita. Yanga ameweza kushinda michezo yote mitano katika ligi kuu ya NBC. Katika michezo mitano ameshinda michezo yote mitano iliyopita na pia hajatoa draw hata moja. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga iko namna gani. Lakini pia michezo mitano ijayo ya Yanga ni kama ifuatavyo. Kwanza kuna mchezo hapa wa leo wa tarehe 5 mwezi wa pili ambao Yanga atacheza na Mbeya City. Akitoka hapo atacheza tarehe 23 mwezi wa pili na Mtibwa Sugar, Yanga atakuwa ugenini. Lakini pia atacheza na tarehe 27 atakuwa nyumbani, Yanga atacheza na Kagera Sugar. Tarehe 6 mwezi wa tatu Geita Gold Mine atacheza na Yanga. Yanga atakuwa ugenini. Lakini mchezo wa tano utakuwa kati ya Yanga na KMC. Yanga na KMC utakuwa ni tarehe 16 mwezi wa tatu. Hizo ni michezo mitano ya Yanga ijayo. Hiyo ni michezo ya Yanga ijayo, na kama nilivyowaambia hapo michezo mitano ya Yanga ijayo. Na kama ulivyoweza kuona michezo mitano ameweza kushinda, na michezo yote mitano ameweza kushinda. Sasa tunaangalia wachezaji hapa wa Yanga ambao wamesajiliwa. Kuna Jesus Moloko ambaye pia amekuja kama mchezaji huru na kujiunga na Dar es Salaam Young Africa. Lakini kuna Bangala Yannick Litombo naye amekuja kuhuru kutoka pale AS Rabat, amekuja kujiunga na Yanga. Kuna Alidi Aucho pia ametoka Misri ya Makasa amekuja kujiunga na Yanga. Kuna Djigui Diarra pia kutoka pale Stade Malien amekuja kujiunga na Yanga kutoka klabu hiyo. Pia kuna Mayele Fiston ambaye ametoka AC Vita Club amekuja kujiunga na Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia baada ya hao ni kuna Juma Shabani ambaye amekuja kwa free agent kutoka pale AC Vita. Lakini Abdulrazaki Fiston ambaye ametoka Burundi, ni raia wa Burundi na timu ya AP amekuja hapo free.
Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao wamesajiliwa msimu uliopita. Sasa tunatizama wachezaji wa Yanga ambao wameondoka klabuni hapo. Kuna Abdulrazak Fiston, huyu amekujiunga na klabu ya Olympic Kalubiga. Olympic Kalubiga, huyu Abdulrazak Fiston naye alikuwa mchezaji wa Yanga, lakini msimu huu ameweza kuondoka klabuni hapo na kujiunga na klabu nyingine kama nilivyokutajia hapo ulivyoweza kuona. Lakini huyu pia Abdulrazak Fiston amejiunga na klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco, lakini hapo akitokea katika klabu ya hiyo ambayo nimekutajia hapo. Hii ni klabu inaitwa Olympic Kalubiga, ambao hao bado wamemuuza sasa huyu kwenda katika klabu ya RS Berkane. Lakini pia kuna Michael Sarpong ametoka Dar es Salaam Young Africa ameenda Al Nassr. Pia Tuisila Kisinda ametoka Yanga kuelekea klabu ya Berkane. Niyonzima pia aliondoka kwenda AC Kigali. Shikaro Faruk Shikalo pia Mkenya huyu alitoka na kuelekea KMC. Kuna Grasi Yipe, huyu ni free agent na akatoka kaenda zake Al Ahly. Kuna Saifu Kiakala pia Tarik ambaye ni free agent na sasa hayana timu. Lakini Morrison Bernard alitoka na kuelekea mchezaji wa miaka hivi karibuni kuweza kuondoka katika klabu ya Yanga. Sasa tuna cha ziada, bye bye.